Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Mheshimiwa Xi Jinping leo amempigia simu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na kuzungumza kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na China hususan katika masuala ya uchumi. Tupate taarifa zaidi.
Katika mazungumzo hayo yaliyodumu kwa muda wa saa moja, Mheshimiwa Rais Xi Jinping amempongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha pili na namna Tanzania ilivyokabiliana na ugonjwa wa corona, na ameeleza jinsi China inavyoendelea kukabiliana na ugonjwa huo. Amempongeza Rais Magufuli kwa utekelezaji mzuri wa miradi ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa na ujenzi wa bwawa la kuzalisha megawati 2115 za umeme katika mto Rufiji, na ameeleza kuwa China itaangalia namna kushirikiana na Tanzania katika utekelezaji wa miradi hiyo mikubwa. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Magufuli amemshukuru Mheshimiwa Xi Jinping kwa kumpigia simu kumpongeza kwa kuchaguliwa kwake kuiongoza Tanzania kwa kipindi cha pili na kumpongeza kwa hatua za kimaendeleo zinazopigwa na Tanzania hasa katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Rais Magufuli amemhakikishia Mheshimiwa Xi Jinping kuwa Tanzania itaendelea kukuza zaidi uhusiano wake na China uliodumu kwa takribani miaka 55 na kuahidi kuendelea kuiunga mkono China katika masuala mbalimbali ya kimataifa, huku akiwakaribisha wafanyabiashara na wawekezaji kutoka China kuja kuwekeza katika maendeleo mbalimbali ya uzalishaji, utalii, ujenzi na biashara kwa manufaa ya pande zote mbili. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli ameiomba China kushirikiana na Tanzania katika utekelezaji wa miradi mikubwa kwa kutoa mikopo nafuu, na ameitaja baadhi ya miradi hiyo kuwa ni wa kuzalisha megawati 358 za umeme katika mto Ruhuji, megawati 222 za umeme katika mto Rumakali na ujenzi wa barabara visiwani Zanzibar.